Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa ruhusa yake Lubatete, naja tena mbele zenu wapendwa, na mada hii yenyewe ambayo umeiona hewani, mada ambayo tayari imeshatolewa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San. Wapendwa, hii ni mada ambayo ni muhimu sana na ni mada ambayo unatakiwa kuifuatilia kwa makini kabisa, ili kwamba uende kutoka katika usingizi ambao ulikuwa umelala, uende kutoka katika yale maswali uliyokuwa nayo. Naamini kwamba nyote mnaamini na mnajua kwamba mwalimu pekee katika kipindi hiki hata baadaye ni Zulula San. Hakuna mwingine ambaye anaweza kuingia, hata kuingiza hata mkono hata chembe ya kidole katika mguu aiza nafasi ambapo mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San anapopatikana. Nyote mnajua hilo, na kipindi cha Kudumani Mola Kristo wa kweli ilikuwa hivyo, hakuwa na mpinzani hadi muda huu ambapo mdogo wake amefika. Nanyi pia mnaona utofauti kati ya hao wanaojiita kwamba ni watu wa Mungu ambao ni katuni za kiroho na utofauti wa mwalimu pekee ambaye yupo katika kipindi hiki, ambaye anaendelea kuonyesha maarifa, ambaye anatoa ule ufunuo ambao ulikuwa umefichika, ambaye ana ufunguo wa kila aina ya hazina iliyofichika. Nyote mnaona, mnasikia na mnaamini. Ingawa mnaweza mkabisha mkatae, lakini ndani ya mioyo yenu inasemekana kwamba la, kumekuja mwalimu kweli kweli. Huyu ndio mwalimu na huyu ndio ukweli ambao upo. Hata uwe mchungaji, uwe nani, bishop, sijui nani na nani, unayejihita kama jinsi unavyojua mwenyewe, unajua ndani ya moyo wako kwamba mwalimu yupo tu, ni Zulula San. Hiyo ndivyo ilivyo. Na kabla sijaingia, kama kawaida, tunaanza kwanza kuwatambulisheni vitabu. Hapo tuko na Kalata Mbale ambaye ni Bibèl. Bibèl hii ambayo nasema kila wakati unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Hii unaweza ukaiagiza huko, wapendwa wasikilizaji, ni muhimu sana katika maisha yako ya kiroho, maana ni historia yetu, historia ambayo ilikuwa imefichwa, historia ambayo walikuja kuchukua wakaibadilisha, alafu wakaleta hizo Biblia ambazo muko nazo. Lakini kitu ambacho nitawaongezea kuambia ni kama vile ufunuo mwingine, kipindi ambapo wazungu kabla hawajaenda kuwaweka watu weusi katika utumwa, kitu cha kwanza kabisa kwenda kukifanya barani Afrika, wasi ambayo mnayohita, ilikuwa kutafuta haya maandiko. Sijasema kwamba ilikuwa mkifaransa, no, lakini ni mzaliwa wa pili aliyo ya tafsiri sasa mkifaransa, lakini ilikuwa katika lugha ya asili. Iko katika lugha ya asili, ilikuwa katika lugha ya asili ambayo ni Kidwala cha zamani. Sasa akatafsiri katika lugha ya Kifaransa. Na haya ndio maandiko ambayo walikuwa wanaenda kutafuta. Wakatafuta, wakatafuta, hawakupata hata chochote. Sasa baada ya kuona kwamba wamekosa, kwa sababu wakati huo kulikuwepo sasa tayari makuhani ambao wameshapewa rushwa, ambao wameshabadilika, mambo ya ajabu ajabu katika ufalme. Utakuta hata kuna wametisi wengine watoto wao tayari wameshaanza kuzahana. Sasa ikiwa huko mfalme katika kipindi hicho, yani kuna wafalme walikuwa na uwezo wa kupata hata wanasema namna gani, maandishi kidogo, sio kwamba wanapata yote, wanaweza kupata maandishi kidogo kidogo ya kweli. Inaweza kuwa kitabu cha mtu fulani, inaweza vipande fulani vya kuhusiana na kitabu cha mtu fulani wanacho. Sasa ndio hubu tu vitu ndio walikusanya wakakusanya, maana walichokuwa wakipenda kukipata ilikuwa Bibèl, lakini hawakuipata. Sasa ndio wakaenda huko na utu tu vipande kidogo kidogo ndio wanaenda wakaanza kubadilisha kwa gisi walivyo tupata, wakaanza kubadilisha, ndio wakaleta hiyo ambayo mnaita kwamba ni Biblia kwa siku ya leo. Hivi uwepo wa Bibèl na uwepo wa mzaliwa wa pili wanajua. Yule mnayeita kwamba sijui kama ni papa na vingine, wanajua kwamba yupo. Ulimwengu wa giza unajua. Maraisi wa wengine ambao wako katika hayo mambo ya hivi hivi wanajua, na siri kadhaa kuhusiana na ukweli wa mtu mweusi wanajua. Msifikiri labda mzaliwa wa pili yuko hapa, aza yuko kwenye Facebook, yuko live, mnafikiri labda hawaoni chochote, aza wanajua na wanaogopa, wanatetemeka kwa sababu wanajua kwamba hivi mwisho umefika. Maana hizi dini zote mnazoziona hizi mwisho wao unafika. Wanajua hivyo. Maana wanajua kwamba ni vitu ambavyo waliviunda wenyewe. Sasa tayari mvunaji amekuja, mtetezi amekuja, amekuja kutetea taifa. Maana ni siku nyingi sana mtu mweusi alikuwa analia. Alikuwa analia. Lakini mtetezi amefika kwa siku ya leo. Tuko naye kwa muda huu. Ni muda wako wa kuchukua kabisa hatua, mpendwa msikilizaji, popote pale ulipo, mweusi, popote pale ulipo, muda wako umefika, umewadia.
Mzaliwa wa pili yupo kwa ajili yako. Msiwe kama watu wengine kwamba wale wanaokataa sijui mnaabia na heshima kwao. No! Maana ingelikuwa labda ni mzungu sijui labda mamilioni na milioni kama wameshakuwa nyuma ya mzaliwa wa pili, lakini wanapoangalia ni mtu mweusi ya no. Sasa mnafikiri kitu gani? Maana mlifundishwa uongo, mkaonyesha kwamba kila watu wote waliofanya mambo ya ajabu ajabu kwamba walikuwa na wazungu, weusi hawana chochote, na ndio maana mko katika mafikira. Lakini unapoangalia akili ambayo alionayo, hauwezi ukalinganisha na akili ya mtu mwingine yote ambaye anapatikana katika dunia hii, uwe wasomi sijui muwe wasomi wa namna gani. Ndio maana shule ambayo motupo sisi ni shule ambayo haijawahi kuwepo katika ulimwengu. Labda kipindi hicho cha Joki Sabe, mwalimu mkuu pia. Unaweza ukafanya sijui unaweza ukapata degree za namna gani ulinganishe na wanafunzi ambao wako katika shule ya huyu mzaliwa wa pili. Hata kwenye mguu wa mwezi mkafika. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kuelewa. Maana mambo yote ambayo mnayoyafanya huko sisi tuna usahihi wa kila kitu. Maana nyote mnayoyapata ni uongo mtupu. Kudanganya watu, mambo yanachanganya changana hivi ndugu zangu. Kwa hiyo hiyo ndio Biblia ambayo mnaweza kupata kupitia les editions Zululasan.com. Pia tuko na kitabu cha Enoch ambayo ni Kalata Dubise ambayo unaweza kupata pia kupitia les editions Zululasan.com, na kitabu cha Kalata Batuba Duala hicho nacho pia mnaweza mkapata kupitia les editions Zululasan.com. Na kitabu cha mwisho ni kuhusiana na Injili iliyofichika ya Kristo ambayo ni Kudumane Mula tena Joki Sabe, unaweza mkapata kupitia les editions Zululasan.com. Wapendwa wasikilizaji, hayo ndio mambo ambayo ni muhimu zaidi sana, ni maisha yetu ya kiroho, maisha yote, mambo ambayo yatakuja baadaye, mambo yaliyopo na mambo yaliyopita, yote yanapatikana ndani ya Biblia. Kwa yeyote ambaye anaweza kaagiza agize, ikiwa kuna uwezekano fanyeni hivyo wapendwa wasikilizaji, maana mjui mambo yako namna gani hapo baadaye. Kwa hiyo siku ya leo wapendwa wasikilizaji, kwa ruhusa yake Loba Tete, ndio maana kabla sijaingia namshukuru Loba mweza wa mbingu na dunia, aliyezifanya mbingu zinazoonekana na zisizoonekana kupitia mazirisho ya neno lake. Maana Loba hana haja ya kuumba yeye, maana yeye anazirisha. Anazirisha mapenzi yake, na hayo mapenzi yanapojidhihirisha pia yanaleta neno, na hilo neno ndio linaongea, na linapoongea linaanza kuumba. Ndio maana namshukuru, namtukuza, maana sifa na utukufu ni vyake Loba Tete ambaye hawezi kulinganishwa na chochote. Ikiwa niko hapa ni kwa ajili ya mazirisho ya mapenzi yake Loba Tete. Ndio maana simama hapa kila wakati ndugu zangu kuambia haya machache, kuwatafsiria yale ambayo mzaliwa wa pili anayoyatoa katika lugha ya Kifaransa. Loba ni mwema na zaidi ya mwema, anayeishi nje ya uwepo usio kuwepo. Ni nani ambaye anaweza kalinganishwa na Tete? Hakuna hata mmoja. Lakini kwa upendo na mapenzi aliyo nayo kwa ajili yetu sisi, mwanaye tuko naye mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, anakuja kutupatia ukweli ili tupate kutafuta, sio kutafuta tena, bali kufuata ile njia ambayo ni ya kweli, njia ambayo imekuja tayari. Sisi ni kufuata tu ili iende kutuonyesha sehemu ambapo ni sahihi, sehemu ambapo hauna haja ya kuogopa, hauna haja ya kulia, hauna haja ya kuwa na wasiwasi, maana kila kitu kipo. Ukweli sahihi kwa 100% ndugu zangu ndio huu ambao tunaupata. Ndio maana Loba anastahili kupewa sifa na kuabudiwa kila wakati. Ile linaweza likaumiza watu, wale wanaobisha, wale wasiojua kwamba kweli kweli huu ni ukweli. Me iumize siumize ndugu zangu, haina haja. Tutalumbana kwa nini na kweli ndio hii ndugu zangu? Tulumbane kwa kitu gani? Tukokotane kwa kitu gani? Sote tulikuwa katika uongo, tuliambiwa uongo, na wakati ukweli umekuja, hakuna vya hibu kwamba wataniona hivi, watanisikia. Wao ni wakina nani? Ikiwa wewe ni mchungaji za namna gani, na ikiwa unaona kwamba kweli kweli huu kweli umekugusa kweli kweli, maana unajua hivyo, kuna hatua ambazo zinafanyika. Wewe si mchungaji wa kwanza, kuna wengine ambao tayari wameshakuwa hapa na kuna mambo namna gani walivyoelezwa na mzaliwa wa pili ili waendelee, ili wafanye mambo siwezi nikasema kila kitu. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo ni muhimu zaidi sana ndugu zangu. Loba, wow. Mjajua nani rehema ambayo tuko nayo katika kipindi hichi. Baadhi wanajua hivyo na wengine bado hawajajua. Kwa hiyo ndugu zangu, ukweli wenu hupo tayari. Msiwe na woga.
Msiwe na wasiwasi, labda sijui, labda haya mafundisho labda ni ya uongo, haiza labda huyu jamaa, labda huyu sio mzaliwa wa pili, labda tulikuwa sijui, labda tuli No, msiwe na woga, msiwe na shaka, maana mko katika nyumba ambayo iko nzuri, ndugu zangu. Msiwe na wasiwasi, inasema na kaza maneno, msiwe na wasiwasi, wasiwaogopeshe, wasiwaombee mambo mengine, maana mko katika kweli ile ya 100%, kweli na herufi ile kubwa ya K, kweli, hapana kweli zingine ambazo hao makatuni wa kiroho wanayoleta ya ajabu ajabu, mambo ya kupingana na kusema kwamba watu waamini wana scientific, n'importe quoi. Kwa hiyo siku ya leo tena tutaingia kwenye maarifa yaliyokatazwa, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tutaongelea sensa. Ile sensa, najua mnajua sensa ni kuhesabu watu, si ndio? Ile sensa ile kulingana na Daudi. Maana hiyo sensa, wapendwa wasikilizaji, aliyoifanya Daudi hadi muda huu inachanganya walio wengi. Hata kipindi hicho hiyo sensa iliwachanganya watu walio wengi zaidi sana. Hadi muda huu kama jinsi nilivyosema, inawachanganya walio wengi. Hata katika ulimwengu wa Kikristo, hata Wakristo waambie, aza muwaulize kwanza hao wanaojiita kwamba ni wachungaji wenu kuhusiana hiyo sensa ya Daudi, unafikiri watawaambia kitu gani? Kwa sababu mtajiuliza kwa nini watu wanachanganyikiwa zaidi sana kuhusiana na hiyo sensa ambayo Daudi aliyoifanya. Wanajichanganya kwa kitu gani? Aidha wanachanganyikiwa kwa kitu gani zaidi sana wanachanganyikiwa? Watu wanachanganyikiwa maana huyu anayejiita kama ni Yehova, kwamba ni Yahweh, sijui Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu, ni mwenyewe ndiye aliyemwambia, aliyemruhusu Daudi afanye sensa, aende kuhesabu watu yani wa Israeli. Ndivyo alivyomwambia Daudi. Sasa Daudi anapofanya hiyo kazi ambayo Yahweh mwenyewe huyo Yehova amempatia huyo Mungu wa Biblia, Mungu wa uongo. Tena baadaye tena anamwadhibu Daudi na taifa lote la Israeli. Anamwadhibu kwa kitu ambacho yeye mwenyewe alichomwambia kwamba aende akakifanya. Sasa watu wanajiuliza, kwa nini sasa? Ikiwa wewe unamtuma mtu aende kufanya kitu fulani na huyo mtu ameenda kutekeleza hicho kitu, tena unakuja kumwadhibu kwa kitu gani? Ndio maana watu walio wengi wanachanganyikiwa. Sasa waulize hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, mtoe fafanuzi kwa kitu gani? Huyu Yehova aza Yahweh, sijui Mungu Mwenyezi Mungu, anaenda tena kumwadhibu nani Daudi kwa sababu Daudi amewahesabu watu. Amewahesabu watu, na wewe mwenyewe anayejiita kwamba ni Yehova ndiye uliyemruhusu, ndiye uliyemwambia kwamba aende akafanye hivyo. Sasa kwa nini tena unaenda kumwadhibu? Hizo ndio swali ambazo zipo. Watawapatia jibu gani? Hawajui chochote. Lakini mwalimu pekee ambaye ni Zulula Sa, mtaenda kujua kila kitu na mtajua sababu ya kila kitu ambacho kilitendeka, wapendwa wasikilizaji. Sasa mnapoangalia hata katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, utakuja kuona, mtaenda kusoma kwamba wanakuambia kwamba ni shetani aliyemchochea Daudi. Kwa hiyo hayo tutakuja baadaye kwa hayo mambo mengine yote. Kwa hiyo hapa sasa tutaenda kuangalia hiyo sensa hiyo inawakilisha nini zaidi sana, na kwa nini Yehova Yahweh Elohim Shaddai, Mungu wa Biblia, yani Mungu wa uongo, atamsukuma mtu, anamsukuma kiumbe kile alichoumba kwa mujibu wa Biblia yenyewe, ili kwamba hicho kiumbe alichokiumba kwamba kiende kufanya nini? Kuhesabu watu. Na alafu baadaye tena huyu mnayeita kwamba ni Mungu wenu tena anakuja kumwadhibu huyu mtu, hicho kiumbe, kwa kutii ule utaratibu, kwa kutii sauti, kwa kuheshimu amri aliyompatia. Haieleweki, si ndio? Haieleweki. Mimi nakuja na kutuma ndugu yangu, wewe unifanyie hivi, uniletee sijui kitu fulani. Unapoleta tena pap. Kwa nini? Kwa sababu umeniletea. Mimi si wewe ndio umeniambia kwamba niende kukuletea. Yeah. Inachanganya, si ndio? Hiyo ndio Biblia mlio naye. Na huyu ndio Mungu ambaye mko naye, ndugu zangu. Fanyeni angalisho. Hapa tutawapatia toleo hizi mbili. Cha kwanza tutaenda kwanza ndani ya Biblia mlizo nazo. Biblia za kisasa ndio tutaenda kusoma kwanza. Alafu tutamalizia na Biblia. Kwa hiyo tunaingia moja kwa moja katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili? Sio Wafalme wa Pili, hapana. Ni Samueli wa Pili, kumrazi. Tutaenda katika Samueli wa Pili sura yake 24. Naona hapa nani Mudema Bobe anapenda kunipeleka sehemu zingine. Samueli wa Pili sura yake 24.
Mstari wa kwanza ndani ya Biblia za kisasa mlizo nazo wapendwa wasikilizaji, Samueli wa pili sura yake 24 mstari wa kwanza. Hapa wapendwa, walio wengi, watu wengi walisoma andiko hili, lakini hawakuingia ndani kabisa kabisa ndani ya andiko hili ili kupata kujua, wajue siri ya andiko lenyewe ni kitu gani na kuelewa kile kilicho nyuma ya andiko lenyewe. Hawawezi kwa sababu hakuna ujuzi, hakuna maarifa, kwa sababu kila kitu kimefungwa, kimefichwa kwao, hawawezi wakaona. Ndio maana tunasoma Samueli wa pili sura yake 24 mstari wa kwanza, tafsiri ya Kifaransa ambayo ni ya Shuraki. Tafsiri ya Shuraki mkiswahili tuna tafsiri inasema hivi: pua ya Yawe. Sio mzaa. Hii ni tafsiri ya Kifaransa ambayo ina Bible Shuraki. Mnaweza mkaangalia kwenye internet sehemu zingine zote. Bible Shuraki inaanza kusema pua ya Yawe, kwa sababu kwenye Biblia hiyo wanaita Yawe. Aidha wanasema Yahwe. Mkiswahili wanaita tafsiri ya Yawe. Wanaanza kusema la narine de Yahwe. Ndio hapo wanakuambia kwamba pua ya Yehova, aidha ni Yehova tena. Pua ya Yehova, aidha pua ya Yawe. Kwa hiyo wanaanza kwanza kupenda kuonyesha kwamba katika tafsiri hii ya Kifaransa huyu Yahweh ambaye ni Yehova, ambaye ni El Shaddai, sijui Elohim, wanamwambia kwamba anapua. Yaani Mwenyezi Mungu anapua. Yaani ni kiumbe na sio muumba, ni kiumbe. Unaweza ukakiona kinapua. Na ndio maana wakati wanapotoa sadaka wanakuambia kwamba huyu Mungu amesikia harufu imekuwa vizuri, kwa sababu Mungu wao anapua. Na kweli kweli hiyo tafsiri imetoa siri kwamba kweli kweli huyu Yahweh ambaye ni Elohim, El Shaddai, Yehova Mungu, Mwenyezi Mungu ana mapua. Ndio maana haya mambo yote mnayoyaona ndani ya Biblia ndivyo ilivyo. Anapenda kusikia kaharufu, ukimpigia kanasa, ni vizuri, nipatie sadaka nikule. Mambo kama hayo. Ndio huyu Yahweh anaanza kusema kwamba yeye anapua. Lakini katika tafsiri nyingine inasema hivi. Tunaendelea kusoma hiyo nani? Pua ya Yahweh inaendelea kuangaza dhidi ya Israeli. Akamchochea Daudi dhidi yao na kumwambia, nenda ukawahesabu Israeli na Yuda. Na katika tafsiri ya nyingine ya Kifaransa inasema Pirote Clame Liener, inasema hasira ya Mungu ikawaka tena juu ya Israeli na akamshawishi Daudi dhidi yao akisema, nenda kafanye hesabu ya Israeli na Yuda. Biblia habari njema ambazo mko nazo sasa, sijui unaweza ukaenda kwenye Biblia takatifu, Biblia zote mnaweza mkasoma tafsiri zote tu. Hapa nachukua Biblia habari njema, taarifa nani, tafsiri hiyo ya habari njema. Samueli wa pili 24:1, Biblia habari njema inasema, kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu aliwakasirikia Waisraeli, akamchochea Daudi dhidi yao, akamwambia awahesabu watu wa Israeli na watu wa Yuda. Kwa hiyo wanawaambia hapa, ndugu zangu, katika kweli hii ya lugha ndani ya Biblia za kisasa kwamba katika hilo wanaloita kwamba ni agano la kale, kwamba Mungu aliweza kumwambia Daudi mfalme wa Israeli, kwa sababu Mungu huyo alikuwa na hasira dhidi ya taifa hilo la Israeli. Ndio wanasema kwa mara nyingine, kwa sababu kuna mara ya kwanza, sasa hii ni kwa mara nyingine. Maana kwa mara ya kwanza unajua kwamba walimkasirisha tena huyo Mwenyezi Mungu, maana unajua kwamba taifa la Israeli lilikuwa likitenda mabaya kila wakati, wanapewa hivi, sasa wanaambiwa hivi, tena wanaanguka hivi na hivyo. Lakini katika kipindi hicho wanakuambia kwa mara nyingine, yaani ina maana kwamba kuna mara nyingine ambayo imepita, sasa hii ni mara nyingine tena. Hao wana wa Israeli walitenda jambo ambalo si sahihi. Kwa hiyo tunajua kwamba Waisraeli walikuwa wakiasi, wanaenda kuabudu miungu, haya yote yanajulikana. Sasa hayo mambo ya kuabudu miungu mingine, hayo mambo ya kumwasi Mungu yalimkasirisha sana huyu Mwenyezi Mungu, yalimkasirisha huyu Yahweh, yakamkasirisha huyu Yehova Elohim El Shaddai Adonai. Akawa na hasira, akakasirika kabisa. Na ndio maana mtakuja kuona kwamba mara kwa mara huyu Mungu alikuwa akiwaadhibu Waisraeli Kila mara mtakuta anawapatia adhabu, lakini tena baada ya adhabu tena Israeli wanaenda kufanya mambo mengine ambayo si mazuri. Sasa wanawaambia kwamba katika utawala wa mfalme Daudi, kwa jina halisi ambaye anaitwa ni Tondo ndani ya Biblia za kisasa, wanawaambia kwamba Yawe huyu Yehova kwamba alipenda kuwaadhibu watu wa Israeli. Hilo ndilikuwa lengo alilopenda. Isipokuwa alitakiwa sasa kupata nini? Kupata sababu halisi ili kwamba apate kuwaadhibu, ili kwamba apate kuwashtaki. Maana kweli kweli ameshaona kwamba kuna kitu ambacho kimetokea, lakini anajiona kwamba nikiwaadhibu nitaonekana kwamba sina sababu yoyote ile kwa nini nimewaadhibu. Kwa hiyo ili kwamba watu wapate kujua ni kitu gani ambacho nimesababisha, ambacho kimenituma mimi nipate kuwaadhibu Waisraeli. Kwa hiyo natakiwa nitafute sababu muhimu itakayoonekana ili kwamba nipate kuwaadhibu Waisraeli, na kila mtu atakaposikia hizo mambo mengine, watu wengine wanasema kweli kweli ana haki ya kutuadhibu mambo mengine. Kwa hiyo huyu Yahweh ambaye ni Elohim alitakiwa apate sababu. Ndio maana wanawaambia katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 24 mstari wa kwanza kwamba Yehova Elohim Yahweh kwamba alimchochea Daudi. Yaani kumchochea ni kumsukuma Daudi ili apate kwenda kuwahesabu Israeli na Yuda, ili mlango wa kuingilia upate kufunguka katika Israeli, na ndipo atakapowaadhibu, ndipo atakapowapatia sasa pigo. Ndio maana wanasema kwa mara nyingine Mwenyezi Mungu aliwakasirikia Waisraeli, akamchochea Daudi dhidi yao, akamwambia awahesabu watu wa Israeli na watu wa Yuda. Lakini mnapoenda katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake 21 mstari wa kwanza inasema Shetani akajitokeza kuwataabisha Waisraeli, akamshawishi Daudi awahesabu watu. Kwa hiyo wanawaambia hapa katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 mstari wa kwanza kwamba ni Shetani mudima bobe, roho mbaya, aliyemchochea Daudi kuwahesabu watu. Wakati kitabu cha Samueli wa pili sura yake 24 mstari wa kwanza inasema kwamba alikuwa ni Yahweh, alikuwa sijui Adonai, alikuwa El Shaddai, alikuwa ni Mwenyezi Mungu, alikuwa ni Yehova. Ndio maana katika video zangu zilizopita hapo nyuma niliwaonyesha kwamba na kueleza kwa kila wakati kwamba Yehova na Shetani ni mtu huyu mmoja. Hata katika Biblia zao wanadhibitisha wao wenyewe kwamba kweli kweli Yehova ni Shetani mwenyewe. Nyote mumeona, si ndio? Someni kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake 21 mstari wa kwanza, na msome kitabu cha Samueli wa pili sura yake 24 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza, Samueli wa pili 24:1 wanakuambia kwamba ni Yehova, ni Yahweh Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu ndiye aliyemchochea. Lakini unapoenda kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza 21 mstari wa kwanza wanakuambia no, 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 ni Shetani. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba Shetani na Yehova na Elohim Mwenyezi Mungu yani ni mtu mmoja. Ndivyo ilivyo. Lakini tunaposema kwamba Shetani alijitokeza akamshawishi katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, walio wengi wale wa Mongoli wasiopenda kujua ukweli wataleta mambo mengine ya kupenda kutetea, wataleta mambo mengine, wataanza kusema labda gani, namna gani. Kwa maana mnajua kwamba katika kipindi hicho katika Torati wanaweza kusema kwamba ni shetani tu. Kwa sababu nini? Kwa sababu shetani inamaanisha kwamba yeye ni mpinzani, na ikiwa ni mpinzani kwa sababu Mungu alisimama dhidi ya Israeli, na ikiwa Mungu anaposimama kama vile yuko dhidi ya Israeli, inamaanisha kwamba Mungu ni mpinzani wa Israeli, na ikiwa Mungu ni mpinzani wa Israeli, moja kwa moja mnaweza mkamwita kwamba Mungu ni shetani, hakuna shida. Watu walio na akili za hivi wanaongea mambo ambayo ya uzushi, wanaleta mambo mengine ambayo hayana kichwa hata miguu, mambo ambayo hayafai. Ndugu zangu, hiyo ni n'importe quoi. Kwa hiyo Mnatakiwa kuelewa kwamba shetani na Yehova ni mtu mmoja. Hilo mimi sikolibuni, hata Biblia zenu zinathibitisha hayo. Sina haja ya kuendelea kuhusiana na hilo. Kwa hiyo kitu ambacho wanakisahau hao wanaosema kwamba labda ni hivyo kwa mujibu wao, hiyo roho wanayoongelea hapa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza sura yake 21 mstari wa kwanza, yaani ni roho moja iliyokuwepo tangu zamani, tangu kale, na ambayo iliwasukuma zaidi sana Waisraeli kutenda dhambi tangu kipindi cha zamani. Ni hiyo hiyo roho ambayo eti huyu Yesu mnayeita Yesu wa Nazareti aliyosema kwamba shetani hasimami kabisa katika kweli. Maana anapoongea yeye anafanya nini? Anaongea yale yanayotoka ndani mwake. Unaona? Yaani huyu ni mpinzani. Na Bible Parole de Vie, Biblia ya Kifaransa wanasema Biblia neno la uzima, Bible Parole de Vie. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura yake 21 mstari wa kwanza inasema kwamba siku moja shetani anataka kuwazuru watu wa Israeli. Kwa hivyo anamuhimiza Daudi ahesabu Waisraeli. Kwa hiyo tulisoma katika kitabu cha Samueli wa pili sura yake 24 mstari wa kwanza kwamba alikuwa Yehova, alikuwa ni Yahweh, alikuwa Adonai Elohim, Mwenyezi Mungu aliyemchochea Daudi kuwahesabu watu. Bali katika Mambo ya Nyakati sura yake 21 mstari wa kwanza, yani Mambo ya Nyakati wa kwanza, wanawaambia kwamba ni shetani. Ndio maana nimesema kwamba Wamongoli walio wengi watasema kwamba watajitetea, ya unajua ni Mungu, Mungu alipenda kuadhibu sijui Israeli, lakini akaona atafanya namna gani, ndio akamwambia shetani wewe nenda, akamsukuma shetani wewe ndio ukawaadhibu wewe wenyewe, wewe ndio. No, hapana, sio hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo Mungu wa Biblia, Mungu wa Wakristo, Mungu wa ulimwengu huu ni shetani aliye nyuma, maana ni mtu mmoja. Yaani ni mmoja tu ndugu zangu. Mkubali, mkatae, ndivyo ilivyo. Tulikuja kufunzwa uongo ndugu zangu. Tafsiri ya Biblia, Bible Segond 21, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura yake 21 mstari wa kwanza nasema mpinzani. Hapa wasemi shetani tena. Hapo wanasema sasa mpinzani akainuka dhidi ya Israeli na akamchochea Daudi kuhesabu Israeli. Kwa hiyo kabla ya kueleza kwa nini Yahweh Yehova ambaye ni shetani tena alimchochea Daudi kuhesabu watu, kutenda kosa hilo hilo ili apate kumwadhibu, aweza kuadhibu, mnatakiwa kwanza kujua neno hili mpinzani maana yake ni nini katika lugha ya asili. Hili ndio kitu ambacho ni muhimu, maana sote tunajua kwamba shetani yani ni mudima bobe ambaye ni roho mbaya, hilo linajulikana. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa huyo mpinzani ambaye mnasema mpinzani, sasa neno hilo maana yake ni nini katika lugha ya asili? Kwa sababu wao wanapotafsiri, wanaposema hiyo adversaire mkifaransa ambaye ni mpinzani, wao wanaitafsiri hii na wanaleta kwamba wanaposema kuhusiana nani na neno shetani, tuseme kumrazi, wanapolitafsiri katika hii tafsiri inaleta moja kwa moja mpinzani. Na wanaposema ibilisi, sijui wanasema inaleta sijui mshtaki, vitu kama hivyo. Bali neno mpinzani katika lugha ya asili, maana shetani ni mpinzani wa kwanza anayejulikana kwa jina la Musingeti. Musingeti, hiyo ndio neno ambalo lipo, Musingeti, ambayo ukitafsiri inaleta sijui maana yake inaleta kwa mfano adui au yule aliye na chuki na mtu fulani, ndio mpinzani huyu. Kwa hiyo huyo mpinzani, mpendwa msikilizaji, unatakiwa kujua kwamba ana chuki. Yule aliyemchochea Daudi kuhesabu watu alikuwa na chuki dhidi ya taifa hilo la Israeli, alichukia taifa hilo. Hicho ndio kitu ambacho unatakiwa kuelewa. Sasa tutaenda kueleza kile kilichotokea, kile kilichotendeka katika sensa hiyo ya kuhesabu, yani katika kuhesabu watu. Kwa nini Yehova? Kwa nini huyu Yahweh? Kwa nini Elohim, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Wakristo, Mungu wa ulimwengu huu, Mungu anayeabudiwa wa Biblia, wa uongo, alimchochea Daudi kuwahesabu watu? Lakini tunajua kwamba Yehova ni yeye mwenyewe shetani. Hiyo sio siri. Sasa Daudi baada ya kuhesabu watu tena anapata adhabu baadaye, yani yeye pamoja na taifa lake. Kitu gani kilichotendeka?
Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake 21 mstari wake sasa wa pili. Inasema hivi: hivyo Daudi akamwambia Yoabu na wale makamanda wengine. Nasimama hapa kwanza, halafu tunaingia ndani. Kwa hiyo Daudi, wapendwa wasikilizaji, alichukua neno, yani lazima asimame aongee sasa. Akamwambia Yoabu pamoja na majemadari wengine waliokuwa naye Daudi katika kipindi, katika utawala huo, yani watu wa vita, akawaambia. Hivyo Daudi akamwambia Yoabu na wale makamanda wengine, nendeni mkawahesabu Waisraeli kutoka Beersheba mpaka Dani, nileteheni ripoti ili nijue. Nasimama hapa halafu tunaingia ndani, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Daudi hapa anasema aletewe ripoti ili yeye Daudi apate kujua hesabu ya watu. Hapana Yawe, hapana Yehova, hapana Adonai, hapana Mwenyezi Mungu, hapana ajue, no, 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 no. Bali ni Daudi mwenyewe anayesema kwamba yeye anapenda kujua idadi ya watu. Sasa Wakristo walio wengi watajiuliza swali katika hili na kupenda kujua kwamba kuna ubaya gani kuwahesabu watu kwa mujibu wa Biblia za kisasa? Ubaya ni upi ikiwa watu wanahesabika? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Je, ni uhalifu? Je, ni uuaji? Je, ni dhambi? Au ni kutokutii kuhesabu tu watu? Tatizo ni nini? Maana hiyo shughuli ya kutaka kuwahesabu watu ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, Yahweh, Yehova Elohim, ndiye aliyeileta. Lakini Daudi anasema nileteheni ripoti ili nijue idadi yao. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake 21 mstari wa 3 inasema, lakini Yoabu akasema, Mwenyezi Mungu na awaongezee Waisraeli mara 100 kuliko walivyo sasa. Bwana wangu mfalme, hapa anamuelezea sasa Daudi, bwana wangu mfalme, kwani hawa wote si watumishi wako? Kwa nini basi unataka kufanya jambo ambalo litawatia Waisraeli katika hatia? Wapendwa, nikupenda kuambia kwamba, nikupenda kusema kwamba huyo mwanaume huyo anayeitwa kwamba ni Yoabu aliyekuwa karibu na Daudi, yaani huyu Yoabu ambaye Daudi alimkabidhi mradi pamoja na makamanda wengine wa kwenda kuhesabu watu wa Israeli. Huyu mwanaume huyo aliangazwa, huyu mwanaume aliona mbali, huyu mwanaume huyo alielewa kitu fulani kuhusiana na kanuni za kuwahesabu watu, kwamba kile ambacho Daudi anaomba yeye afanye, kile Daudi anachopenda kumlazimisha yeye afanye, no, kiko zidi ya sheria, ni zidi ya Mwenyezi Mungu, ni zidi ya Yahweh, ni zidi ya Adonai, ni zidi ya Elohim Yehova. Lakini kwa nini tena ni huyo huyo Yehova anayemwambia aende kuhesabu watu? Ndio swali linabaki hewani. Lakini pamoja na hilo, ndugu zangu, Yoabu anamjibu mfalme Daudi akisema, kwa nini basi unataka kufanya jambo ambalo litawatia Waisraeli katika hatia? Ndio maana tunajiuliza kuna ubaya gani katika kuhesabu watu? Ubaya uko upi? Yaani upi uko wapi? Tuseme uko wapi? Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake 24 mstari wa 4 inasema hivi: lakini tamko la mfalme lilikuwa na nguvu zaidi dhidi ya Yoabu. Hivyo Yoabu akaenda katika nchi yote ya Israeli, kisha akarejea Yerusalemu. Kwa hiyo wanamwambia hapa kwamba huyo Yoabu alitakiwa kutekeleza kile ambacho mfalme alimwambia aende akafanye, aende kuhesabu watu, maana mfalme ni yeye aliyewakilisha sheria. Lakini huyo Yoabu, wapendwa wasikilizaji, ataenda kuhesabu watu, bali kazi hiyo ambayo ataenda kuifanya hataitimiza, hataifanya kwa 100%, hapana. Maana kulingana na Biblia za kisasa, Yoabu alielewa kitu fulani ambacho kiko nyuma na hicho kitu ambacho Daudi anachoenda kukifanya. Sijui kama tuko pamoja wapendwa wasikilizaji. Sasa kitu gani ambacho kilitokea na kitu gani ambacho kilifuata? Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake 21 mstari wa 5 inasema, Yoabu akampelekea mfalme Daudi idadi ya watu katika Israeli yote, kulikuwamo watu 1,100,000 wenye ujuzi wa kutumia upanga. Nasimama kwanza hapa. Kwa hiyo hapa, ingawa ilikuwa ni kwa ajili ya kupenda kuhesabu watu wote wa Israeli, lakini pamoja na kuhesabu watu walikuwa wakiangalia pia ni akina nani kati ya akina baba ambao wana uwezo wa vita. Hivyo hesabu kuhusiana na watu ambao wanaweza kupigana pia katika Israeli ilikuwa ni 1,100,000, 1,100,100,000. Hiyo ni kulingana na tafsiri. Kwenye tafsiri zingine ni hesabu nyingine ambayo iko tofauti tofauti, lakini hapa kwenye hii mambo tuseme habari njema, hesabu ni watu 1,100,000 wenye ujuzi wa kutumia upanga. Kwa hiyo tunapoendelea inasema, na katika Yuda kulikuwamo watu 470,000 wenye ujuzi wa kutumia upanga. Ametekeleza, si ndio? Lakini kazi yenyewe hakuifanya vizuri namna gani? Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 21 mstari wa 6 inasema, lakini Yoabu hakuwahesabu Walawi na Wabenyamini kwa sababu alichukizwa sana na amri ya mfalme. Yaani kulikuwepo kabila mbili ambazo Yoabu hakuzihesabu. Kwa nini hakuhesabu hizo kabila mbili wakati ilikuwa ni amri ya mfalme Daudi ambayo alimwambia nenda ukahesabu, lakini anafika anaacha kabila hizi mbili, hakuzihesabu. Kwa nini? Kwa nini hakuhesabu hizo kabila mbili? Ina maana kwamba aliona kwamba hiyo amri ya mfalme yeye Yoabu kwamba ilikuwa ni amri ambayo ni ya kufuru, yaani ni mambo ambayo yako zidi ya maumbile. Lakini swali letu linabaki pale pale hewani, kuna ubaya gani kuhesabu watu katika taifa? Kwa nini kuhesabu watu inaonekana kama vile kufuru, inaonekana kama vile ni dhambi kwa mujibu wa Biblia za kisasa? Kwa nini? Tutaenda kueleza mambo haya ndugu zangu, tuko ndani ya mafundisho. Mushike vizuri, Yoabu alienda katika nchi ya Israeli akahesabu watu, lakini kuna kabila mbili ambazo hakuhesabu, kabila la Lawi na kabila la Benyamin. Yaani inawakilisha watu hawa wawili. Sasa ili kujua chanzo, ndugu zangu, cha adhabu aliyoipata Daudi, yani pamoja na taifa la Israeli, na chanzo cha hisia kali alizokuwa nazo Yoabu, kwa nini Yoabu alikuwa anakataa kufanya hiyo kazi? Ufunuo unapatikana katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 30 mstari wa 12 hadi 16. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 30 mstari wa 12 hadi 16 wanawambia kwamba Yehova, Yahve, Yawe, Elohim El Shaddai, Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, wapendwa, akisema hili jambo: kila utakapo wahesabu Waisraeli, kuna mkato kwanza wapendwa, halafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Kwa nini Mungu anamruhusu hapa Musa aende kuhesabu watu? Na baada ya miaka kadhaa mambo, tuseme mambo yamebadirika, za miaka yamepita kabisa, imetosha, kwa sababu tunaposema hapa tunaona Musa sasa anamwamuru pia Daudi, ni kipindi kingine sasa aende kuhesabu watu pia. Lakini Daudi anapofanya hicho kitu, huyo Mungu anamwadhibu Daudi pamoja na Israeli yote mzima. Kwa nini? Musa amefanya nani? Ameambiwa hivyo na alikuwa akifanya hivyo, yeye apate adhabu. Kwa nini Daudi yeye anapohesabu apate adhabu? Kwa nini? Maelezo yote yako hapa katika kitabu hapa cha Kutoka sura yake ya 30. Kutoka sura yake ya 30 mstari wa 12 hadi 16, Mungu anamwambia Musa namna hii: kila utakapo wahesabu wa Israeli, Kila mmoja atalipa fidia kwa ajili ya nafsi yake mbele yangu, ili pasiwe na maradhi mabaya miongoni mwao wakati wa kuhesabiwa. Sasa mnaona ndugu zangu, kwa nini Daudi na taifa lake walipewa adhabu na Yehova? Kwa sababu wakati wa kuhesabu watu Daudi hakuomba faida, hakuomba fidia, kumradhi, hakuomba fidia kwa kila Mwisraeli. Yaani alitakiwa kuomba pesa anapofanya hesabu ya watu kwa kila mtu, kwa kila nyumba, alitakiwa kila mtu Mwisraeli alete hizo pesa. Lakini Daudi yeye hakufanya hivyo. Sijui kama unaweza kupata picha kidogo ya kwa nini Daudi waliadhibiwa. Kwa sababu ya nini ndugu zangu? Kwa sababu hii aina hii ambayo Daudi alienda kuifanya ya kuhesabu watu, sio aina hiyo ya kuhesabu watu ambayo Yahwe, ambayo Yehova Elohim El Shaddai Mwenyezi Mungu aliyoanzisha kwa Musa. No, sio hiyo. Kwa sababu katika kitabu hiki cha Kutoka sura yake ya 30 12 hadi 16 ambayo inasema kila utakapo wahesabu wa Israeli, kila mmoja anatakiwa kulipa pesa ambazo kiwango chenyewe kilitolewa, wapendwa, kumrazi na Yehova mwenyewe. Ni kupenda kuonyesha namna gani? Yaani kila Mwisraeli atakayehesabiwa, ndugu zangu, atakiwa kutoa pesa. Lakini Musa mwenyewe ndiye aliyepata hiyo amri, hiyo sheria ilipitia kwanza kwa Musa. Halafu sasa kipindi baadaye Daudi naye ikamfikia. Lakini kitendo ambacho Daudi alichokifanya kiko tofauti. Hakufanya kama Musa alivyofanya, yani hakutimiza ile sheria ambayo Musa aliyopewa kwamba wakati unapofanya hesabu ya watu lazima kila mtu alipe. Kuna pesa, kuna fidia, kuna pesa ambayo anayotakiwa kutoa, yani kutoa kwa kila mtu ambaye amehesabiwa. Sasa yeye anaenda kufanya hivyo tofauti kabisa ndugu zangu na kile ambacho kilichotendeka katika kipindi hicho cha Musa katika kitabu cha Kutoka. Daudi ameenda kufanya tofauti na Musa. Nafikiri hapa mnaanza kupata picha, wapenzaji. Kwa hiyo kila anapotakiwa, yani ndio kitu ambacho Daudi hakukifanya. Yani anapomhesabu kila Mwisraeli, lazima kila Mwisraeli alipe pesa fulani. Na hizo pesa sio kwamba yeye mwenyewe atafikiri, no, ni Yahwe mwenyewe ambaye ni Yehova ndiye atakayesema ambao okay, wewe wa umri huu unatakiwa kulipa pesa kadhaa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, na tutaenda kuviona hapo baadaye. Mbona hiyo wapendwa wasikilizaji? Sasa Daudi yeye hakufanya hivyo. Maana tumeona Daudi alichokifanya nini? Yeye aliwatuma watu waende kuhesabu wana wa Israeli, lakini hakuomba kile ambacho Yehova alichomuomba Musa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hata kama alichochewa kwamba aende kufanya hivyo, hakuifanya vizuri hiyo kazi. Ndio maana Yoabu alielewa. Mnajua sasa wapendwa, ndio maana Yoabu alielewa, yule ambaye alikuwa yani pamoja na majemadari. Yoabu alielewa, akajiuliza, kwa nini mfalme ambaye ni Daudi ameniruhusu niende kuhesabu watu, lakini hajanipatia ruhusa ya kutoza pesa kwa kila Mwisraeli? Imekuwa namna gani? Ndio maana Yoabu alielewa akasema, no mfalme, no, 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 siwezi nikafanya kazi. Siwezi nikafanya kazi namna hii. Unanituma niende kuhesabu watu, lakini haujaniruhusu, haujaniambia kwamba nitoze pesa kwa kila Mwisraeli. Ndio maana Daudi, ndio maana Yoabu aliona kama vile Daudi anapenda kumfanya yeye Yoabu apate yani asitii amri, asitii sheria iliyotolewa kwa Musa. Sijui kama unaelewa kwa nini Yoabu alipeta kuruka futi kusema no, no. Mimi sitafanya hivyo. Sio vizuri kufanya hivyo. Hiyo ndio sababu ya kukwazika kwa Yoabu. Maana aliona kwamba ni kufuru, ni kutokutii sheria ambayo aliyoitoa Yehova, aliyoitoa Mwenyezi Mungu.
Ndio maana Yoabu katika kuhesabu watu, wapendwa, mnaambiwa na tulisoma, alipofika katika kabila la Lawi nao akaruka. Alipofika kwenye kabila la Benyamini akaruka. Maana tunajua kwamba Walawi ndio makuhani. Hakusubutu kuhesabu Walawi, maana Musa mwenyewe aliyopewa hiyo sheria na Yehova ni Mlawi. Akasema nao siwezi nikahesabu kwa sababu hao ndio walileta hiyo sheria ya kusema kwamba ni vizuri kuweka nini, kila mtu apewe aweke pesa anahesabiwa. Sasa aliacha kuhesabu Lawi ambao ni makuhani, akaacha kuhesabu Benyamini. Kwa nini pia aliacha kuhesabu Benyamini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo tutaenda kuingia ndani zaidi. Tumesoma kila utakapowahesabu Waisraeli, ndio hii taarifa ambayo Yahwe Yehova Mwenyezi Mungu anamwambia Musa atakavyokuwa akifanya. Kila utakapowahesabu Waisraeli, kila mmoja atalipa fidia kwa ajili ya nafsi yake mbele yangu, ili pasiwe na maradhi mabaya miongoni mwao wakati wa kuhesabiwa. Mapigo yaliwapata Waisraeli, si ndio? Ndio, kwa sababu ya hayo mambo ambayo Daudi alifanya, hiyo hesabu ambayo ilifanyika, Waisraeli walipata adhabu, walipata mapigo, walipata madhara, walipata hivyo, waliwapata hiyo. Kwa sababu ya nini? Daudi hakutimiza wajibu. Daudi hakufanya kama gisi Musa alivyoambiwa kufanya. Daudi hakutoa pesa, hakutoza pesa. Hilo ndio tatizo. Daudi hakuomba fidia, hakuomba pesa kwa wana wa Israeli. Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wa 13 nasema, kila mmoja atakayehesabiwa ni lazima alipe kiasi cha fedha kulingana na vipimo vya hema la mkutano. Hii ni sadaka yake atakayo nitolea. Anayesema hapa ni Yehova, ni Yahwe, ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuhesabu watu ambako Daudi alikofanya yeye, Yahwe Adonai Elohim El Shaddai Yehova Mwenyezi Mungu hakupata hata kitu. Hakupewa hata senti. Na ndio maana alikasirika. Oh no. Biblia. Aibu. Ndio maana Yehova Yahwe alikasirika kwa sababu Daudi hakutoza pesa. Yaani Yahwe aliangalia, akaangalia Daudi hakuna hata chochote kile alichokifanya. Hakuomba pesa. Yoabu naye alifikiri labda Daudi atamwambia Yoabu kwamba okay, Yoabu mbo gisi mnavyoenda na majemadari wengine, kwa hiyo mnapohesabu watu si mnajua sheria, mnatoza kidogo kidogo. Yoabu anaangalia kwa mfalme hakuna chochote. Hey, anajua ne, lakini mfalme unaona twende hivyo, sema yeye nendeni kufanya hivyo. No, man. Wakati anaenda afanyi kazi kawaida kwa sababu kuna kitu ambacho nani Daudi hakukifanya. Hiyo ndio sababu ya Yahwe Yehova Elohim El Shaddai Mwenyezi Mungu akakasirika, akamkasirikia Daudi, na ndio maana akaleta pigo. Maana we Daudi, wewe haujui kitu ambacho kilichotendeka katika kipindi cha Musa. Musa mwenyewe alikuwa anatoza, sasa wewe je? Adhabu. Haya yote tunaongea kupitia aweza kulingana kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Kitabu cha Kutoka sura yake ya 30 mstari wa 14 hadi 16. Kila mmoja atakayehesabiwa tangu umri wa miaka 20 na zaidi atanitolea tambiko hiyo. Tajiri asitoe zaidi wala masikini asitoe chini ya nusu ya kiasi hicho cha fedha. Wakati mtakaponitolea sadaka hiyo ili kufanya upatanisho, wewe utaipokea fedha hiyo ya upatanisho kutoka kwa Waisraeli, nawe utaitumia kwa shughuli za kazi za hema takatifu, nayo iwe ni ukumbusho wa Waisraeli mbele yangu. Kwa hiyo mnaelewa hapa kwamba kuna laana kwa yale ambayo Daudi aliyoyatenda. Yaani alifanya jambo ambalo ni la kufuru. Yaani Daudi hakutii sheria aliyoiweka Yehova, aliyoiweka Yahweh Mwenyezi Mungu Yehova kupitia Musa. Na mnakumbuka wakati Yoabu alipoenda kuhesabu watu, aliacha kabila hizi mbili. Hakuzihesabu hizo kabila mbili, ambayo kabila la kwanza tuliona ni Lawi na kabila la pili ilikuwa ni Benyamini, ni ambayo inawakilisha watu hawa wawili. Sasa baada ya miaka pia kupita ili kutoa hiyo laana ambayo iliingia katika taifa, na zaidi sana kwa hizo taifa mbili ambazo hazikuhesabiwa kwanza kulingana na Biblia za kisasa, wanawaambia katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 17 mstari wa 27 kwamba huyu mnaita kwamba Kristo alilipa kodi. Yes, alilipa kodi kwa ajili ya hekalu, kwa ajili ya mahali patakatifu, aza mahali takatifu. Na lengo ilikuwa nini? Lengo la kulipa hiyo kodi ilikuwa kutoa ile laana ya hizo kabila mbili ambazo hazikuhesabiwa, ambazo hazikulipa fidia kipindi cha hesabu hiyo aliyoifanya Daudi. Ndio maana kitabu cha Mathayo sura yake ya 17 mstari wa 27 inasema, lakini kusudi tusiwakwaze. Lakini kusudi tusiwakwaze. Huyu anayesema hapa ni Kristo, anaongea na Petro akisema, lakini kusudi tusiwakwaze, nenda ziwani, utupe ndoana, chukua samaki wa kwanza atakaye naswa, fungua kinywa chake, na ndani utakuta fedha taslimu ya zaka. Ichukue ukawape kwa ajili yangu mtu mmoja, na kwa ajili yako watu wawili. Ni watu wawili, yaani watu wawili ambao Yoabu aliwaacha kuhesabu kwa hiari yake mwenyewe. Maana Kristo wa kweli tunajua kwamba yeye ni wa kabila la Lawi, hapana Yuda. Na Petro hapa atawakilisha Benyamini. Mtaniuliza kwa nini? Kwa sababu Benyamini ni mdogo, na nyote mnajua kwamba Kristo ndiye mzaliwa wa kwanza, yeye ndio mkubwa wa Benyamini tuseme. Yaani hiyo ndio inawakilisha hawa watu wawili ambao Yoabu hakuwahesabu. Kwa hiyo Kristo amekuja kutoa hiyo laana ambayo ilikuwepo ya kutokuhesabiwa kwanza na kutokulipa hiyo kodi, hiyo fidia. Kristo akailipa ili kutoa hiyo laana ya hizo familia mbili. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Hii ndiyo siri ya kuhesabu ya hiyo sensa ambayo Daudi aliyoifanya. Hiyo ndio siri kwa nini aliadhibiwa, kwa nini Yoabu alikuwa na hasira, hakufanya kazi vizuri. Lakini tunajua kwamba haya yote ni shetani aliye nyuma. Ndio maana nawaambia kila wakati kwamba mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zululasa, anayemilisi aina zote za maarifa, hata katika vitabu vilivyojaa makosa ya namna gani, uongo wa namna gani, historia zote, yeye anaingia ndani na anatoka. Hata wewe unayejiita kwamba sijui unajiita namna gani, upime kuandika, uandike kitabu chako ambacho kinahusiana na mambo ya kidini, mambo ya kiroho. Atachukua hicho kitabu ambacho umekiandika wewe mwenyewe na anaanza kukufundisha kwa hicho kitabu ambacho wewe mwenyewe umeandika. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo utayaandika ambayo roho yako haitaiweza kuingia ndani, lakini yeye anaingia ndani ya hayo mambo ambayo unaandika bila wewe kujua, na anakufundisha kwa kile ambacho umekiandika. Kwa hiyo yeyote yule anayefikiri kwamba anaweza kaandika, ameandika, na mzaliwa wa pili achukue hicho kitabu ambacho anakiita kwamba ni cha kiroho au cha kidini, akiweke hapo. Ndio maana kuna mambo mengine ambayo wengine wanasema, mbona nyinyi mnagusia fulani tu, amgusie Waislamu, amgusie watu wengine, ni Wakristo, Wakristo. Mimi mnapenda kitu gani? Mimi unapogusa Wakristo, mimi unagusa Waislamu tayari. No, hiyo sio mada. Kwa hiyo ndugu zangu, mnatakiwa kuelewa vizuri. Yeye ndio mwalimu pekee.
Sasa tunakumalizia kuingia ndani ya Biblia, ndani ya Kalata Mbale ndani ya Bibèl, Kalata Mbale, kitabu cha kweli ambacho hakina itilafu yoyote ile. Bo, tutaenda kuangalia kwa nini kuwahesabu watu ni kitu gani cha ukweli, sasa ni kitu gani ambacho kilichotokea kweli kweli, ni kitu gani kilichotokea kwa mujibu sasa wa Bibèl, hapana Biblia za kisasa, no. Kwa sababu natakiwa kujua kwamba walichukua historia ya taifa la asili, yani watu weusi, ili kuja kuandika hayo ambao wameandika, lakini Mutatedi anayewaongoza walioanzishwa hakuruhusu wanabibilia yani kuleta kweli kweli, yani kuingia katika ukweli wenyewe, no, hakuwaruhusu hilo. Ndio maana kwa kupenda kusema kwamba Mwenyezi Mungu Yahweh Elohim El Shaddai Yehova kwamba ni muumba kwa mujibu wao, wakaenda kumsukuma shetani ndani ya maandiko bila wao kujua, ili kuonyesha kwamba kweli kweli Mwenyezi Mungu Yahweh Yehova Elohim El Shaddai kwamba ni shetani mwenyewe. Waliweka wenyewe hawajua wanafanya kitu gani. Nafikiri hata wenyewe wanaposoma hivyo wanasema, hapa tumeshikwa kweli kweli kwenye mtego. Maana hawawezi wakajitetea. Unaposoma Samueli wa pili 24 mstari wa kwanza wanakuambia kwamba ni Yehova Yahweh Elohim El Shaddai. Unapoenda kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili wa kwanza 21 mstari wa kwanza wanakuambia ni shetani. Hakuna chochote ambacho shetani Mungu Yehova amemshawishi Daudi aende kuhesabu watu. Mambo ya Nyakati wa pili anakuambia shetani alimshawishi Daudi kwenda kuhesabu watu. Aha, kumbe shetani na Yehova ni mtu mmoja. Wao waliweza bila hata kujua. Yaani nakwambia, yani ndio maana huku wanaandika hivi, huku hawajui wameandika namna gani. Na huu ni mkanganyiko ambao ulifanyika ili kwamba wapate kushikwa na vile vitu ambavyo walienda kubadilisha. Mbona mnafikiri kwamba mambo yamekuwa tu hivi hivi? Haya mambo ambayo wanashikwa nayo ni kuwapatia nyinyi wengine ambao mna ugumu wa kuelewa ukweli huu ambao umeletwa na mzaliwa wa pili, ili mupate kuona udhibitisho sahihi usiopingika. Maana wote wanaojiita kwamba ni Wakristo watoe ufafanuzi. Watatoa ufafanuzi wa namna gani hapa? Kwa kusema kwamba no, Mambo ya Nyakati wa kwanza wanasema shetani, wataleta hii ufafanuzi ambao tumesema hapa, labda ndio wanasema kwamba oh, shetani, yani Mungu alijiweka kama vile shetani. Mungu ajiweka kama vile shetani kweli kweli, inaweza kaingia akilini? Haiwezi kaingia akilini, ndugu zangu. Mnaona? Sasa toleo la kweli kuhusiana na sensa hiyo ndani ya Biblia na sababu kamili ndio hii. Samueli wa pili ndani ya Biblia, Samueli wa pili sura yake ya 17 mstari wa kwanza hadi 3 inasema hivi: siku moja shetani mudima bobe, roho mbaya. Nasimama kwanza hapa, alafu tunaingia ndani. Hapo unasema siku moja shetani mudima bobe, roho mbaya. Hapana Loba, hapana Mutatedi, hapana Benengudi, hapana mwene no, hapana. Hapa wanadhibitisha moja kwa moja kwamba ni shetani. Yes. Siku moja shetani mudima bobe, roho mbaya, aliinuka dhidi ya Tombwane Bila ambaye ni Israeli, na alimshawishi Tondo ambaye mnaita Daudi kwa kuchukua mwonekano wa Mutatedi ambaye ni roho yule anayewaongoza na kuwatambulisha wale walioanzishwa, yani wale initiated people. Huyu ndio Mutatedi ambaye walibadilisha ndani ya Biblia zao kwamba ni malaika wa Bwana. Huyu ndio Mutatedi. Narudilia kusoma. Siku moja shetani mudima bobe, roho mbaya, aliinuka dhidi ya Tombwane Bila na alimshawishi Tondo kwa kuchukua mwonekano wa Mutatedi wakati wa usiku. Ulikuwa mwezi kamili, yani mwezi wote kabisa usiku, kwa sababu katika kipindi hicho kulikuwa na vita sana vya kiroho. Unapokuwa mwezi kabisa umeshakuwa wote hivi, Vita vya kiroho vilikuwa sana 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 kipindi hicho. Tunaendelea kusoma. Chumbani, shetani Mudima Bobe ambaye ni roho mbaya alimtokea Tondo kwa mwonekano wa Mutatedi na kumwambia, Tondo, mfalme mwenye nguvu wa Tombwane Bila, watu wako. Nasimama kwanza hapa kwa wenye watu wako. Hakusema hapana kwamba watu wa Luba, anamwambia Tondo watu wako. Sijui kama unaona hilo wapendwa wasikilizaji. Hivi ndivyo shetani anavyoanza kwanza kuongea. Yaani wakati anapoongea lazima muwe makini, anaongea kitu gani? Anaanza kumwambia Tondo kwamba watu wako, hapana watu wa Luba, watu wako. Tayari hapa anapenda kumweka Daudi ambaye ni Tondo katika hali ambayo anaweza kujisifu mwenyewe. Oh, watu wangu, ajihisi kwamba wao ni watu wangu. Sijui kama inaeleweka. Huyu ndio Mudima Bobe huyu. Anasema watu wako ni wengi sana na ni muhimu. Kwa hiyo nenda ukawahesabu watu wako ili ujue wote wa ufalme wako mkuu na wenye nguvu. Yaani ufalme ambao uko mkuu na ambao ni wenye nguvu. Kama ilivyokuwa, sikilize vizuri, kama ilivyokuwa kwa babu yako Moto siku alipowapa majina wanyama wa bara. Wapendwa, hapa shetani anamshawishi Daudi kuhesabu taifa la Tombwane Bila katika lengo la kufanya nini? Kwamba Daudi ambaye ni Tondo apate kufanana na Moto, apate kuwa kama Moto. Hicho ni kitu cha kwanza, wapendwa wasikilizaji. Hiyo ndio lengo ya kwa nini alimshawishi Tondo aende kuhesabu, na hilo ni kosa, kujifananisha, kupenda Tondo ambaye ni Daudi ajifananishe na Moto. Yaani Tondo ambaye ni Daudi atoke katika hali ya mwana wa Moto ili kuwa sawasawa na Moto. Hizi ndio hesabu za shetani kila wakati. Nitapanda mawingu, nitafanana na aliye juu, nitakuwa sawasawa naye. Hicho ndio kitu ambacho aliendea kwa mzee wetu tena Moto, aliendea kwa mama yetu ambaye ni Moto, kwamba ya mkifanya hivyo mtakuwa sawasawa na Mungu. Na hapa tena analeta hiyo elimu kwa Tondo kusema kwamba ukienda kuhesabu, kumbuka kipindi cha Moto wakati alipowapatia wanyama majina, utakuwa kama Moto. Njo anampatia, yani hayo ndio mawazo ambayo anaanza kumpatia kwamba ajipandishe Tondo aone kwamba oh, okay, yani vizuri ya naweza kuwa kama yeye na yeye. Tondo yeye atajua ni kitu gani ambacho Mudima Bobe alicho nacho huko nyuma ya pazia. Ndio maana ili kwamba shetani, ili kwamba Tondo apate kujilinganisha, ili apate kuwa na awe sawasawa na Moto. Ndio maana Mudima Bobe anasema hapa, kama ilivyokuwa kwa babu yako, kama hiyo kama, yani ni kulinganisha. Kulinganisha yale atakayoyafanya na yale ambayo mzee wake Moto aliyoyafanya, ili wawe kama ilivyokuwa kwa babu yako Moto siku alipowapa majina wanyama wa bara. Maana unatakiwa kujua kwamba wakati Moto alipowapatia majina wanyama, alijua hesabu ya wanyama. Mnatakiwa kujua. Na sio hayo tu. Maana nyuma kuna mambo mengine shetani aliyoyaona kuhusiana na hilo jambo. Tunaendelea kusoma Samueli wa pili sura yake ya 17 mstari wa 3 nasema, kwa maana imeandikwa. Huyu anayesema ni Mudima Bobe tu, ni shetani anaendelea kumwambia Tondo. Kwa maana imeandikwa, Mutatedi roho alileta kwa Moto kila aina ya maisha ya wanyama ili aweze kuwapa majina sahihi. Na Moto, mtu wa ulimwengu, alikuwa na hekima na busara ya kuwapa. Hii kuwapa ni kutawala, yani ni kutawala, kuwapa ni kutawala. Nasimama kwanza hapo. Kwa hiyo Moto alipokuwa akiwapa majina ni namna ya kuwahesabu pia hao wanyama, kwa sababu kwa kuwapa majina alijua hesabu kamili ya wanyama hao. Na hivyo kitendo cha kuwapa majina kinamaanisha kutawala, kuwatawala hao wanyama aliowapatia majina kiroho.
Ndio maana moto na muto waliambiwa kwamba watawale nini? Watawale ndani ya samaki, yaani ndani ya utu wa samaki, ndani ya utu ya wanyama, yaani ndani yao, ndani ya utu wao wa kimungu. Tunaendelea kusoma. Moto, mtu wa ulimwengu, alikuwa na hekima na busara ya kuwapa, yaani kutawala majina, yani kuwapa majina sahihi ya wanyama wa kila species, yani species ndio espèce, yani kila aina, vitengo na jamii. Kwa hivyo wapendwa wasikilizaji, huyu Mudima Bobe ambaye ni shetani alimchochea Tondo ambaye munahita ni Daudi kuhesabu watu katika lengo maalum. Lengo la kwanza, lengo ni kwamba Daudi apate kujilinganisha na moto, mtu wa kwanza, babu wa kwanza, babu wa watu weusi. Lakini maandiko yanasema kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Lakini hiyo heshima yeye hakupenda kwamba Tondo apate kumpatia babu yake, kwamba anapenda kufanana naye. Hicho ni kitu cha kwanza. Na kitu cha pili, alipenda kwamba Daudi apate kuchukua ule utawala wa giza juu ya watu wake ndani ya roho zao. Hicho ndio kitu cha pili ambacho alichokipenda Daudi akifanya. Maana Daudi alikuwa, mwanasema Kifaransa polygamy, alikuwa na ndoa za mitaala. Na mnajua kwamba ndoa za mitaala ni kufuru kwa lugha. Na ikiwa uko katika kufuru, ina maana kwamba kuna milango ambayo iko wazi. Na ikiwa milango iko wazi, ikiwa una milango ambayo iko wazi nawe unawatawala watu wako kiroho, ina maana kwamba hizo demon ambazo zimo ndani yako zitawaingia wale watu unaotawala kiroho kirahisi, na hivyo watu watapagawa na mapepo. Moja kwa moja utawala wa shetani utaenea katika taifa ambalo unalomiliki. Ndio maana wakati moto alipotenda dhambi, wanyama nao pia waliathirika. Mnaweza mkajiuliza, wanyama walifanya kosa gani? Kwa sababu moto alikuwa na miliki wanyama kiundani, kiutu wao wa ndani. Hivyo moto naye pia alipotenda dhambi, moja kwa moja hata wanyama pia waliathirika, kwa sababu alikuwa amewatawala kiroho. Na hivyo Daudi, kwa sababu alikuwa ametawala juu ya Israeli, na yeye alikuwa na milango ambayo iko wazi, na yeye anatawala watu, anapenda, shetani anapenda kwamba Daudi amiliki, atawale watu kiundani, kiroho kabisa, ili kwamba zile demon, zile pepo ambazo zimo ndani yake kulingana na huu mlango wa ndoa ya mitaala, hizo demon zipate kuingia ndani ya taifa, ili taifa lipate kuangamia vizuri. Hilo ndio lengo na sababu kuu ya nani, ya Mudima Bobe ambaye ni shetani kumsukuma Daudi aende kuhesabu watu. Kwa hiyo ikiwa mjue mambo ya kiroho, ni vizuri kukaa kimya. Mwalimu ni mmoja tu, Zulula sa Loba anatutukuza tena.